Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula ya mahusiano na ndoa. Bebi, kula ulizike. Ushawahi kumpa utamu bebi wako mkiwa mmesimama? Kama bado, jaribu leo, utanipa mrejesho, maana itakavyonoga tena huwa ni tamu hatari. Mwanamke yatakiwa kuwa mjuzi wa kila jambo, wa kila mtindo wa kufanya mapenzi na mumeo, sio kila siku kifo cha mende tu. Jiongeze, mwambie bebi, leo nataka nikupe au nikuwekee namba 7. Hii namba unaionaje? Tega sikio kidogo. Hii staili ukiwa na boy wako chumbani unampa utamu vizuri bila papara. Mnasimama zeni, wewe mke unasimama mguu mmoja, mwingine unainua juu, huku bosi ashakuwa chonjo na mtalimbo upo mwa. Bibie au wewe binti, kuwa na stamina, maana hapa patamu. Mimeo atashika mguu wako na kuinua juu, zeni aingize fimbo kwa chini hapo, yaani utasikia nywele zimesimama wima na masikio kuziba, yaani la tupu. Hapo jaribu uone. Wakati mpini ukiwa ndani ya kitumbua, basi bosi wako atasugua kimtindo wake, eiza pole pole, hana haraka wala haraka haraka. Hapo inategemea mume atakavyokupeleka. Basi usiregee, jitahidi jitahidi wako. Kama una pampu nawe niongeze kwa kumsifia na kumpa makisi ya kilo kilo, huku unampelekea mkono katikati ya mgongo kama kujikaza. Usitetemeke ukamtoa stimu. Tumbo yake na yako huwa zinagusana. Tambua muda huo wewe mke, mumeo atakuwa amekushika kwenye kiuno. Sasa wewe kama una pampu, fanya kama kupelekea kitumbua vizuri, yaani anasugua kweli kweli. Usichoke kipenzi. Ukitaka kupumzika, kaa kwenye kiti au kochi. Kama hauna hivyo, kaa ncha ya kitanda chako, kisha inua miguu juu, usilale. Unielewe? Nimesema kaa kando kando ya kitanda ukiinua miguu juu. Tumbua lote litakuwa peupe linamwangalia bosi. Zeni anaingiza msumari, usikaze utakavyokuchoma. Kila siku utahitaji hiyo. Shosti, jitume kwa mumeo ili abaki kuwa wako. Jieke mvivu aende nje, akirudi kachoka. Sijui utauliza nani. Na akishamaliza staili zote kwako atake nini? Muwe makini kuwapeti waume zenu. Mpe alizike kwake. Hujafata kula tu, ni kumpa atakacho. Mpe azagamue atakavyo, ni yale au ni yake. Usimpe ratiba ya kuitumia, ni ushauri tu. Mpe mumeo arizike bila kujali atatumia lini, muda gani na saa ngapi. Mwache arizike, mpe arizike. Umenisoma? Basi usisahau kusubscribe hapo au rudia tena na tena ili uweze kuelewa ndoa inajengwa na wewe mwenyewe, si vinginevyo. Usisahau kusubscribe hapo chini. Karibu tena.